Zedi, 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 Zedi.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Khamis, ni afisa maabara nguo na ngozi kutoka katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Maabara ya nguo na ngozi ni maabara mpya ambayo imeanzishwa katika Taasisi ya Viwango Zanzibar na ikiwa na lengo la kupima ubora wa bidhaa za nguo na ngozi ambazo zinaingia nchini pamoja na zile ambazo zinazalishwa nchini. Na katika maabara hii kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinapimwa ikiwemo kanga, vitenge, viatu vya ngozi, mikanda, tunasema pia ni taulo za kike yani pads, pampers ambazo wanavaa watoto zile kubwa na ndogo, na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na nguo na ngozi. Katika maabara yetu tuna utaratibu maalum wakati sample inaingia. Kwanza kabisa sample ikishafika kutoka, ima ikiwa inatoka zake bandarini au ile ambayo inaletwa hapa na mteja, kwa kitaalamu tunasema ni TT type test, ni kwamba mteja anahitaji kuja kupimiwa bidhaa yake kuweza kuangalia ubora wa bidhaa hiyo. Na wakati bidhaa inafika au sample inafika katika maabara, kuna mtu maalum ambaye anapokea hiyo sample ambaye tunamuita ni sample receiver, ambaye huyu ana kazi ya kuiregister ile sample wakati inafika. Na baada ya sample hiyo kuwa registered, itapelekwa maabara na atakabidhiwa afisa maabara kwa ajili ya kuipima. Lakini kabla sample haijapimwa, kwa utaratibu wa maabara yetu ya nguo na ngozi, sample hiyo inatakiwa ihifadhiwe kwanza, kwamba tunasema ni kuicondition kwanza kwa muda wa si chini wa masaa 24. Kwa hiyo kabla hiyo sample kuwa kupimwa, inatakiwa iwekwe ili iweze kuendana na mazingira yaliyopo katika maabara. Baada ya sample hiyo kufikia masaa 24, ndipo itapimwa, itaanza kupimwa hiyo sample kwa kuzingatia kiwango, kwa sababu Taasisi ya Viwango Zanzibar inaangalia ubora wa bidhaa kwa kuzingatia kiwango cha hiyo bidhaa husika. Na baada ya sample kuweza kupimwa na matokeo kuhifadhiwa au kupatikana, tuna utaratibu wa kuandika ripoti, na ripoti hii itahusisha uangaliaji wa ile sample kuanzia zile general requirements, yani mahitaji ya moja kwa moja, pamoja na zile specific au tunasema ni performance requirements ambazo ndizo very critical requirements au tunasema parameter muhimu zaidi katika ile sample yako. Na ripoti itaandaliwa, na baadaye hiyo ripoti kuna utaratibu wa kusaini kupitia yule ambaye amefanya analysis kwamba ni afisa maabara pamoja na mkuu wa maabara zote. Na baada ya hapo sample hiyo au ripoti hiyo itarudishwa kwa ile sehemu ambayo yule mteja au ile sehemu ambayo ile sample imetokea, ima ni kwamba ni bandarini au uwanja wa ndege kwa mkuu wa ukaguzi, au ni kama sample imekuja katika mfumo wa TT kwamba ni type test, mteja tu amekuja anahitaji kupimiwa kuangalia ubora wa bidhaa yake, au ni kwa head of certification kwamba kwa mkuu wa udhibiti ubora kwamba mteja anahitaji kuangaliziwa au kupata mark ya ZBS. Kwa hiyo kabla ya kupatiwa hiyo mark ya ZBS, basi bidhaa hiyo itahitaji kuja maabara kupimwa, ndipo baadaye hiyo mark itatolewa. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti itatoka kwenda kwa mteja. Huo ndio utaratibu mzima wa maabara yetu ya nguo na ngozi. Umeniuliza kwamba kwa nini tunazihifadhi sample au kitaalamu tunasema tunazi condition sample kabla ya kuanza kupimwa. Kwa sababu mazingira ambayo sample inatoka nayo na mazingira ambayo maabara yapo ni mazingira tofauti. Kwa hiyo tunai condition sample ili iendane na mazingira ambayo yapo maabara. Ikiwa hukuicondition sample, inaweza ikaja sample hapa maabara ukaanza kuipima tu mara moja, wakati inafika ikafeli ile sample, kwa sababu haijaendana na yale mazingira ambayo yapo katika temperature ambayo inahitajika ambayo ni 25 na humidity ya 65. Kwa hiyo ikiwa haiku Kuendana na mazingira haya ambayo yapo maabara, basi ile sample inaweza ikafeli. Mfano, nitakupa mfano wa kanga. Kanga wakati inakuja inaweza, wakati tunaingia pale ukiipima, basi inaweza ikafeli, ukasema kwamba hii kanga haina viwango. Lakini baada ya kukaa kwa muda wa masaa 24 ikaendana na ile temperature ambayo ipo hapa na humidity ambayo ipo maabara, basi ukija ukipima tena ile sample, basi inaweza ikafaulu. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mkubwa ambao tunauzingatia wakati sample inaingia katika maabara, ili kuhakikisha kwamba sample inaendana na mazingira ambayo yapo maabara. Tunafanya kupima hata kama pengine sample inapimwa au yani bidhaa inatengenezwa inatoka huko inakotengenezwa, hatuna uhalisia au hatuna uhakika kwamba 100% kwamba ile bidhaa inapoingia nchini kwamba iko na ubora tayari. Laiti ingelikuwa ile bidhaa wakati inaingia pengine ina cheti cha certification kwamba ile bidhaa imepimwa na ina ubora. Kwa mfano bidhaa ambazo zinakuja kwa mfumo wa PVC. Mfumo wa PVC ni kwamba bidhaa inapimwa kabla haijaingia nchini. Baadhi ya bidhaa, mfano bidhaa ambazo zinaingia, mfano baadhi ya bidhaa za umeme na nyinginezo zinaingia nchini wakati zishapewa certificates of conformity, kwamba zimeshapimwa kwa mawakala ambao ZBS inawatambua tayari. Kwa hiyo inakuwa haina shaka kabisa na ile bidhaa wakati inapoingia nchini. Lakini baadhi ya bidhaa ambazo zinaingia nchini au zile ambazo zinazalishwa nchini sio zote ambazo tayari zishapimwa na kuthibitishwa. Kwa hiyo ZBS kama ZBS ikiwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wateja au watumiaji wanatumia bidhaa ambazo zenye ubora, inahakikisha kwamba inaichukua ile bidhaa kuja nayo maabara kuhakikisha kwamba mtumiaji wakati anatumia ile bidhaa kwamba ina ubora tayari. Kwa ili iweze kujithibitishia hivyo kwamba ina ubora, ni lazima ije maabara na kupimwa ile bidhaa kuweza kujihakikishia kwamba wakati mtumiaji anatumia ile bidhaa ipo salama kiafya na kwa mazingira pia ipo salama. Ndio maana tunaileta maabara kwa ajili ya kuweza kupima. Kuna vitu katika upimaji wa bidhaa za nguo na ngozi au kwenye ngozi zaidi, kuna vipimo ndio hivyo tu ambavyo tunaviita parameter. Kwa mfano katika bidhaa ya ngozi tunapima color fastness. Tukisema color fastness tunakusudia kwamba ni ule uwezo wa ile bidhaa kuweza kustain ile color. Sema uwezo wa kustain wakati zile bidhaa mfano kama ngozi inakuwa inapakwa rangi au pengine ina asili yake, pengine inapitia process za kupakwa rangi. Sasa je, ile rangi ina uwezo wa kustahimili kwa kiasi gani wakati inapokutana na nguvu ya msuguano? Wakati unachukua ngozi pengine au kiatu ikikutana na nguvu ya msuguano, je, ile rangi ambayo ipo kwenye kile kiatu au kwenye ile bidhaa itakuwa na uwezo wa kiasi gani kuweza kustahimili mpaka kutoka katika ile bidhaa? Kwa hiyo tunaenda kuipima hiyo uwezo wake. Lakini pia tunapima kitu cha kinaitwa flexibility. Mfano kwenye viatu vya ngozi, wakati unapotembea kuna ule mfumo wa kujikunja na kujikunjua kwa kile kiatu. Sasa je, kabla hichi kiatu hakijakunjwa na kujikunjua, ile ngozi wakati na kile kiatu ndo kwanza kinakuwa kipya, tunakiangalia, je, kitakuwa na uwezo wa kustahimili ule mkunjo wa kujikunja na kujikunjua bila kufanya mipasuko pale katikati ya kiatu. Kwa ikiwa kama ni kiatu kipya kinakuja maabara na kinapimwa kwamba ndo kwanza kipya kinapimwa, lakini kikifanyiwa ile mkunjo na kukunjua kinaonekana kwamba kuna mipasuko inafanyika pale katikati ya kiatu, kwamba tunaonyesha kwamba hichi kiatu hakina ubora na mtu hataweza kutembea nacho kwa muda mrefu, kile kiatu kitakuwa kimeharibika. So tunapima hiyo flexibility yake, lakini pia tunapima parameter ya water vapor permeability. Tuchukue huo mfano wa kiatu. Wakati mtu unapotembea, mfano kwenye eneo la jua kali, ni lazima kile kiatu kiwe kina uwezo wa kufanya air permeability, maana kuruhusu ile hewa kuingia ndani na kutoka nje. Bila ya kufanya huo mfumo, maanake mtumiaji atashindwa kuweza kukitumia kile kiatu, kwa sababu hewa ambayo itakuwepo ndani ya kiatu itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile hewa ambayo ipo nje.
Kwa mtumiaji muda wote lazima atakivua kile kiatu kwa sababu ya temperature ambayo imo ndani ya kile kiatu ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima tupime ule uwezo wake wa kuweza kuruhusu hewa kuingia ndani na kuweza kutoka nje kwa ajili ya kufanya cooling system ndani ya kile kiatu. Kwa hizo ni baadhi ya parameter ambazo tunazipima katika ngozi, mfano wa bidhaa ni hicho kiatu. Bidhaa nyingine kwenye mikanda tunapima pia, hizi wallets ambazo ni za ngozi pia tunapima, na mikoba pia ya ngozi ipo ambayo inapimwa. Nikizungumzia mwamko, kwa mpaka sasa ya maabara ndo kwanza mpya na ndo kwanza inafunguliwa na ZBS kama ZBS kupitia kitengo chake cha PR, maana yake procurement, public relation, inafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba jamii inaelewa nini ZBS inayo sasa hivi au bidhaa gani katika maabara ya nguo na ngozi inafanya. Kwa hiyo bado jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba jamii inaelewa nini kinafanyika katika taasisi ya viwango kwa sasa. Na kuhusiana na hizo bidhaa ambazo zinafeli au kufaulu, kwa mpaka sasa bidhaa nyingi ambazo zinakuja zina viwango na tunazipima na tunahakikisha kwamba bidhaa zina viwango. Ile ambayo haitakuwa na viwango basi ZBS itatoa taarifa na kuweza kuwafikia wananchi. Lakini mpaka sasa bidhaa ambazo tunazipokea bidhaa ni zenye viwango. Nini kifanyike ni kwamba kwa mujibu wa taratibu ni kwamba bidhaa zinahitaji kupimwa ili kuhakikisha kwamba bidhaa zinakuwa na viwango ili kuepusha madhara kwa mtumiaji lakini pia kwa mazingira. Kwa hiyo nini kifanyike ni jitihada zaidi kuweza kuwapa elimu, kwa sababu siku zote kulikuwa kuna uelewa kwa wale watumiaji au kwa wale wazalishaji, basi kutakuwa na uwepesi katika kufanya hizi shughuli. Kwa hiyo bado ZBS inafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba inainua ule uelewa kwa wale watumiaji, lakini pia uelewa kwa wale wazalishaji. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa sasa tunakifanyia kazi, au ZBS kama taasisi ya viwango inakifanyia kazi kuhakikisha kwamba inainua uelewa kwa wale watumiaji na wale wazalishaji. Kuhusu ubora wa maabara, kama maabara ina ubora wa asilimia kubwa sana. Siwezi kusema kwamba ni 100%, lakini kwa jitihada ya kupitia uongozi wa ZBS na bodi ya ZBS imefanya jitihada kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi kwamba inaanzishwa maabara ya nguo na ngozi, na kwa asilimia kubwa kwamba tuna vifaa vingi vingi vya kutosha. Hatuwezi kusema kwamba ni 100% kwa sababu sehemu yote lazima kuna upungufu ndani yake, lakini kupitia bodi ya ZBS pamoja na uongozi wa ZBS kila siku unaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba maabara inakuwa na ubora zaidi na zaidi. Na kwa sasa tunajivunia kuwa na maabara hii na tunasema kwamba maabara ipo na ubora mkubwa sana wa kupima bidhaa mbalimbali. Kuhusiana na taratibu za maabara zipo. Taratibu zipo, kuna guideline kwenye kila maabara. Tunasema ni general rules ambazo kwenye maabara zinatumika, ikiwemo kuvaa lab coats, na hizi taratibu zinatofautiana kwa baadhi ya maabara kutokana na ile sensitivity ya ile maabara. Kwa mfano huwezi kwenda kwenye petroleum laboratory alafu ukawasha moto, ni very dangerous. Lakini humu zipo test ambazo tunazitumia kwa kuwasha moto kwa ajili ya kufanya testing pia. Kwa hiyo inategemeana na maabara sensitivity yake ilivyo. Ndio hivyo hizo taratibu zipo. Hakuna utofauti mkubwa sana kwenye hizi maabara kwa sababu kila maabara ina taratibu zake, lakini inatofautiana labda tuseme kwenye bidhaa ambazo inapokea. Tunasema labda kuna utofauti. Ushauri wangu ni kwa jamii na kwa nchi kwa ujumla ni kwa kuambia kwamba wahakikishe kwamba wanatumia bidhaa zenye ubora. Na jinsi gani watatumia bidhaa zenye ubora ni kuhakikisha kwamba wale waingizaji wa bidhaa na wale wazalishaji wa bidhaa ambazo wanazalisha ndani ya nchi kuhakikisha kwamba wanaleta bidhaa zao katika taasisi ya viwango, kuweza kuhakikisha kwamba hizo bidhaa zinapimwa na kuthibitishwa kwamba hizo bidhaa zina ubora. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamlinda mtumiaji kutokana na afya yake, lakini pia tunalinda mazingira. Ikiwa kuna bidhaa ambazo ziko chini ya ubora, tunasema kwamba ni substandard products, zitaathiri kwanza afya ya mtumiaji, lakini pia zitaathiri mazingira. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba wanaongeza uelewa na kuhakikisha kwamba wanaleta bidhaa zao katika taasisi ya viwango ili kuhakikisha hizo bidhaa zinapimwa.
Kwa majina naitwa Sumaya Ismail Mtoro, afisa maabara nguo na ngozi. Kama alivyotangulia mwenzangu afisa Mohamed kuelezea jinsi maabara ya nguo na ngozi inavyofanya kazi, tuungane moja kwa moja kwenye vifaa vilivyo katika maabara ya nguo na ngozi. Tukianza na mashine yetu ya kwanza ambayo ni fabric strength tester. Hii ni kwa ajili ya kupima uwezo wa nguo, kitambaa ama ngozi kuhimili mvuto. Yaani tunamaanisha kwamba bidhaa ambayo italetwa kwenye maabara ya nguo inatakiwa na uwezo wa kuhimili force kabla ya kuchanika. Maana yake mfano nimeleta ngozi, nataka kutengenezea labda kigoda. Kigoda tunajua kwamba support yake kubwa ni ile ngozi iliyokuwa katikati pamoja na miguu mitatu. Hivyo ile ngozi inatakiwa kuwa na uimara wa kuhimili ule uzito ambao unakuja juu ya kile kigoda. Pamoja na nguo vile vile tunaangalia uwezo wa nguo kuhimili force. Mfano umekutana na force, mtu labda akakuvuta. Ile nguo kabla ya kuchanika, tunaangalia ile uwezo wa ile nguo au kitambaa kuhimili ile nguvu kabla ya kuchanika. Tukija kwenye mashine yetu nyingine ni abrasion and peeling tester. Hii ni kwa ajili ya kuangalia ile hali ya kitambaa ama nguo kuresist kufanya zile peeling. Tunasema kwa Kiswahili kiurahisi ni vipele. Mashine hii tunaweka hapa kitambaa, tunachukua standard fabric ambayo inakuwa ni kitambaa kwa ajili ya kazi hiyo, pamoja na hicho kitambaa ama kama shuka labda ama kikoi. Tunajua kwamba mashuka mengi yako sensitive na ile peeling. Mtu unakaa, unainuka, unalala, kwa mara nyingi inaathiriwa na ile kufanya vipele au kufua. Kwa hiyo hapa mashine hii inatusaidia kujua ile material yetu ina uwezo gani wa kufanya peeling kwa kipindi kinatumika. Hii ni mashine yetu nyingine ambayo ni PF oven. PF oven ni oven tu kama oven za nyumbani za kawaida. Ila tunatumia maabara kwa purpose ya kufanya paramita muhimu mbalimbali, hasa moisture content kwenye pempa, wipes na taulo za kike. Hii ni paramita muhimu kwa sababu hivi vitu vina impact moja kwa moja na afya ya binadamu. Kama vile tukizungumzia pempa labda na taulo za kike. Endapo hazitapima moisture content, athari kubwa itapata wakina mama au watoto, kama vile matatizo ya UTI, infection mbalimbali na fungus. Hii mashine yetu nyingine inaitwa electronic crock meter. Hii ni kwa ajili ya kuangalia color fastness to rubbing. Mashine hii inafanya kazi ya kuangalia uwezo wa nguo kuhimili rangi endapo itakutana na nguvu ya msuguano. Mfano tumekutana na tunajua kwamba tunapofanya activities zetu, nimevaa nguo, yani labda kama nimevaa nguo kwenye sehemu ya labda joints, naweka kwenye meza, au labda nimevaa suruali na kaa nainuka, kuna effect ya rubbing pale inayotokea. Hivyo tunaangalia nguo yetu inaweza kuhimili rangi yake kwa muda gani kabla kuathirika. Tunamalizia na mashine yetu ambayo inaitwa motorized wrap reel. Mashine yetu kwa muonekano inaonekana ni mashine kubwa, lakini kazi yake ni ndogo tu ya kupima urefu wa uzi. Kwa mfano, natakiwa kupima urefu wa uzi wa kilomita 1. Kilomita 1 kuipima kwa tape meter ni kazi ambayo haitakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo mashine hii inachofanya ni kunizungushia kulingana na zile nime set mimi nataka urefu wa mita ngapi au ni kilomita ngapi. Kwa hiyo mashine hii itakachonifanyia ni kunizungushia ule uzi kulingana na zile taarifa ambazo nimeziingiza kwenye mashine.
Ndugu mtazamaji, kiufupi umepata kujua maabara ya nguo na ngozi, kazi zake na majukumu yake. Ni mimi mwenzako Mohamed Juma Khamis, afisa maabara nguo na ngozi, nikiwa na mwenzangu.
Mimi Sumaya Ismail Mtoro, endelea kufuatilia Ijue ZBS.
Zedi, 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 Zedi.